Mpoto, Michezo Kitaa. Nipo na Bryno Wilson. Bryno Wilson, naomba nikuulize vitu vichache tu kutoka katika timu yetu ya taifa.
Naam.
Timu yetu ya taifa inashiriki mashindano mengi sana, lakini hatufanyi vizuri. Mara nyingi tunaishia katikati ya michuano. Namba 9 pale mbele, timu ya Tanzania miaka nenda miaka rudi, tunaikosa namba 9. Ni nini kifanyike?
Swali zuri sana Mr. Victor Poto. Kweli namba 9 ni adimu sana, sio kwenye timu ya taifa, kwenye ligi yetu ya ndani. Angalia namba 9. Watakuja mgeni atadeliver, atachukua tunzo yake ya mfungaji bora, ataondoka. Mtibwa, Yanga, Simba, Namungo, KMC wafuatilie namba 9 wao wao. Sio wanamaliza ligi na goli 4, goli 3. Afanye vizuri sana goli 7. Alafu msimu ujao unashangaa saini Simba. Namba 9 mechi 32 goli 7. Huyo sio namba 9.
Hiyo kwa forward wa ndani ya Tanzania.
Hiyo fanya ndani ya Tanzania. Ina maana hili tatizo ni ugonjwa sugu katika nchi yetu. Serikali naomba idara ya Wizara ya Michezo waungane na TFF. Wafungue kliniki zao nyingi za kutengeneza watoto wadogo ambao wapende kuwa namba 9, namba 9. Ukienda katika akademia nyingi utasikia kuwauliza vijana pale, wewe namba ngapi? Mimi kiungo midfield, mimi namba 6 kiungo mkabaji. Mimi winga midfield, mimi full back ya pembeni. Mimi namba 8. Mimi namba 10. Namba 9 unaweza ukaona watu wanne tu katika watu 30. Wakakimbilia wanne. Wengi wajifanya midfield, full back, magolikipa, vunja kuni, umeona?
Ndio
9 ni namba rahisi sana. Lakini unakimbia. 9 ukabi. 9 unasimama sehemu muhimu ambayo unanusa mipira inapodondoka au kazi zako ni kumalizia finishing basi. Kwa hiyo serikali kama serikali, nchi yetu ina tatizo namba 9 kweli. Tukienda AFCON timu inashinda goli 2 katika mechi 4 zimecheza. Ni aibu sana. Tunafuzu kwa shida.
sahihi kabisa,
Goalkeeping safi, ingawa kuna makosa goalkeeper madogo madogo, lakini kipa tumewini. Idara ya midfield tumewini. Namba 9 inatuangusha namba 10. Faisal mechi tuliingia juzi Morocco hapa. Faisal alikuwa na kadi mbili za njano, hakucheza mchezo wa kwanza nadhani.
ndio.
Namba 10 mzao kama Faisal. Kikweli aisee unamkosa. Sijaona namba 10 kama Faisal.
Kwa hiyo Tanzania kama Tanzania tuongeze kliniki nyingi za michezo, ishirikiane Wizara ya Michezo na TFF ili kujenga nini academy tuweze kutengeneza namba 9.
Vituo vya watoto namba 9, namba 9, namba 9 hawa wawe wengi. Yaani Tanzania tukishapata namba 10 wengi, 9 watapatikana tu ambaye anajua kupiga pasi katika mashimo.
Na vipi kwenye shirikisho kombe la CRDB kule, uongozi wa TFF kishirikiana na kocha Gamondi wakiamua kutafuta namba 9 kutokea kule, na wakiangalia timu zile za kule ambazo ni timu tunasema underdog, wakaja wakaangalia na timu ambazo zipo ligi kuu, wakiweza kushirikiana na Gamondi na TFF kuitafuta namba 9. Hivi inawezekana tukapata namba 9 mzuri ambaye na akaenda kutusaidia kwenye AFCON 2027?
Kikweli swala lako laongea ni zuri sana sana sana. Kuna kipindi fulani mimi kipindi niko shule nasoma, nilisikia Taifa Stars wakasema Taifa Stars maboresho. Nadhani ndugu mtangazaji mwenzangu ulishasikia. Walitafuta Taifa Stars namba 2 maboresho. Hawa wakina nani hawa? Wakina viungo wa Yanga huyu, kiungo wa Yanga huyu Said Juma Makapu. Alitoka mchangani. Mchangani kuna watu wana talent sana mpira. Sema hakuna watu wa kuwashika mikono.
Saidi Makapu
Said Makapu alitoka Tanzania nani Taifa Stars maboresho.
akaenda kucheza timu gani ligi kuu?
Akaja na Taifa Stars akaonyesha kipindi kile katika kumbukumbu zangu kocha sasa ilikuwa nadhani Maximo ndo anamaliza maliza. Akaonekana Yanga kwa msajili akaanza kucheza Yanga. Ila ametoka mafichoni kabisa.
Na alifanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania, ingawa alitoka katika
Na akafanya vizuri Tanzania. Sehemu ambapo hakujulikani iko wapi, mchangani.
hakujulikana ni mchangani.
Kwa hiyo swala lako unalozungumza TFF wanalijua vizuri, walirudie tena sasa, walirudie tena waende katika shirikisho CRDB Benki, sababu wanachukua ligi daraja la tatu, daraja la pili, ligi kuu, daraja la kwanza, wanacheza ya hizi season. Kuna wachezaji wapo na imani. Wapo, wafuatiliwe. So wafuatilie Simba na Yanga na Azam. Kuna wachezaji wako wamejificha namba 9 wazuri, wazalishwe, yani kliniki zake huyu namba 9 anakuwa anazalishwa, huyu maisha yake ni namba 9. Mpaka na kucheza mpira kulipwa namba 9. Ndani ya miaka 5 6. Na Taifa Stars tunaanza kuishia nusu finali nani?
Ndio.
AFCON.
Okay, kwa hiyo Gamondi na TFF wakae meza moja, wakae kiti kimoja, wazungumze lugha moja kuweza kuitafuta namba 9 ndani ya ligi ya Tanzania ili Tanzania iende ikafanye vizuri kimataifa, kwa sababu namba 9 mpaka sasa hatuna ile goligeta.
Sahi sahi. Kimataifa.
Namba 9 mfungaji. Magoli mengi hata hivyo ukiangalia yanafungwa na viungo, yanafungwa na namba 2, magoli yanafungwa na namba 7, lakini namba 9 ile funga funga Tanzania timu ya taifa hakuna.
Hakuna. Wakati mwingine wanajifunga wenyewe yani. Yaani tunakosa mtu wa kufinishing. Anaweza kufanya shambulio akajifunga wenyewe timu ambayo pinzani yetu akajifunga wenyewe. Namba 9 ipo wapi? Yupo lakini haonyeshi uchungu.
Asante sana ndugu Wilson, nashukuru sana kwa mawazo yako, naamini yamesikika, TFF wamesikia, Gamondi na jopo lake, benchi la ufundi, naamini wataenda kulifanyia kazi.
Sahi sahi. Naomba Mungu awape wepesi wafanye hicho kitu.
Nashukuru sana.